Gari jeusi ilikuja ikasimama pale mbele yangu, akashusha kioo, akaniambia njoo. Kwanza aliniambia habari yako, nikamwambia nzuri, hebu njoo. Nakumbuka muda huo sana nilikuwa nimenunua karanga, nilikuwa nakula. Njoo. Mimi sikupenda. Kwanza mtu simjui, alafu ananiambia njoo. Umeona? Sasa kwenye ile kunilazimisha, yani ile kunibembeleza, nitasema niingie ndani ya gari, ndio sasa nikakuta yule msichana kule nyumbani ndio ananiita, na ndio nikashtuka pale kwenye kochi nilipokuwa nimelala. Basi mimi nikaamka, nikaambia, ndio yule dada akaniambia, tumekuamsha muda uitiki mpaka nimeita majirani, nikahisi sijui na nini. Nikamwambia mimi nipo sawa, lakini pale nilipo nilikuwa nimechoka na kiu, yani nilikuwepo sipo sawa kwa ujumla, na alikuwa ananiamsha chakula kwenye mida ya saa 7, lakini sikuamka mpaka inafika hiyo kwenye saa 9 kasoro saa 10 hivyo ndo nikashtuka kwenye hiyo ndoto. Basi yule mdada mimi nikamwambia mimi sijisikii kula, wewe endelea tu na mtoto. Baada ya hapo muda sasa ukawa umeshafika sasa wa kuelekea kazini, ikabidi nijiandae nirudi zangu kwenye uaskari wangu. Hapo sijasema kwa mtu yoyote, sijamwambia mtu yoyote, na hata yule rafiki yangu alioniambia ni Google pia sikumwambia ile changamoto nilokuwa napitia kwa muda ule, wala yule mume wangu nilokuwa naishi naye mule ndani sasa hajui, yani ilikuwa ni siri yangu mimi mwenyewe. Basi nikatoka nikaenda kazini jioni tena. Kufika pale kazini, yani wale marafiki zangu wakawa wananishangaa, wewe upoje? Kwani siku hizi wewe upoje? Nikamwambia kwani mimi nipoje? Mimi nipo sawa. Umeona? Wakawa kunitania tania ile kazini, lakini kiukweli mimi mwenyewe hata akili yangu yani haipo sawa, najiona kama nimechange fulani hivi. Umeona? Basi tukafanya kazi. Baadaye ile usiku watu wametulia waliofanya kazi, kwa sababu tulikuwa tunafanya kwenye kiwanda. Wafanyakazi wakawa wametoka, tumebaki tu sisi maaskari mule ndani. Nikaa kawaida yangu mwenyewe nikavuta kiti changu nikakaa, lakini sasa kule kuchezea ile simu kugugu vile vitu tena, nikaa yani akili ishahama sasa huko, yani naona vitu vingine, naona vitu tofauti, havinipi motisha kwamba niendelee kuangalia, ila vinanipa motisha vitu vingine, kwamba nikikaa hivi najiona kwamba mimi ni tajiri, niko na vitu vizuri, yani nikikaa hivi, yani hata nikikaa hivi yani kama nawaza kwenye akili yangu, yani najiona kwamba mimi nishakuwa mtu mkubwa sana, naweza kumiliki nini hata dunia. Hivyo vitu ndio vikaa vinanijia sasa, vile vitu vikaa vinanisumbua, yani nikaa sipo sawa. Nakumbuka hiyo night iliisha hivyo, yani hizo siku nilikuwa yani nasumbuka tu hivyo hivyo. Hatimaye mwisho wa mwezi ulifika, watu wakawa wanalipwa mishahara, mimi mshahara wangu sikupewa. Umeona? Sasa nikauliza kwani kuna shida gani? Mbona wenzangu wanalipwa mimi silipwi why? Umeona kwa nini? Sikupata majibu ya maana, lakini
Na yule rafiki yako alikuwa anakufundisha kugugo naye alikuwa kazini kwako?
yapo hapo ndio tulikuwepo wote, sometimes tunapishana, sometimes tunaingia wote, yani waweza kuwa labda mimi niko night yuko day, au mimi niko day yuko night, lakini sometimes tunakutana, tunaweza kumaliza ile shift pamoja, yupo basi. Lakini sasa vile vitu nilivyokuwa naviona sikuwa namwambia. Basi siku nakumbuka kwamba akaniambia, Mariamu, kwani wewe ukoje? Akaniambia je, vipi kwani wewe uko sawa kweli? Nikamwambia mimi nipo sawa, kwa nini? Akaniambia je, basi nikwambie kitu, pia kuna mfanyakazi humu humu ndani nilimuonyesha jinsi ya kugugo nilivyokufundisha yate, pia aliniomba nimfundishe na nilimfundisha, yuko humu humu ndani. Nikamwambia sasa, nilikuwa nataka kumfahamu kwamba ni nani na nimuulize, je, anaona kama ninavyoona mimi? Lakini nilijaribu kumuuliza hakunitajia yule mtu lakini aliniambia tu kuna mfanyakazi wa kiwandani, mimi nimemfundisha jinsi aliniomba nimfundishe.
Haya, nikamwambia basi sasa kama hutaki kuniambia, basi maisha yangu yakawa ndio hivyo, yani vituko haviishi, yani vituko haviishi. Yani hapo sasa nimenyimwa ule mshahara, sikupata hela yangu, na huku kuna msichana wa kazi, inabidi mimi ndo namlipa, mimi ndo nasimamia kumlipa mshahara na sio jukumu la mume wangu. Kumbuka hapo sijalipwa. Nikarudi nyumbani nikamwambia mume wangu, naomba unisaidie kulipa huyu msichana, kwa sababu sana nikalia na mtoto, yeye mume wangu yuko kazini na mimi nipo kazini. Kwa hivyo yeye yule msichana ndo anatusaidia pale nyumbani. Sasa mimi nilichukua lile jukumu la kumlipa yule msichana. Mume wangu anasimamia vitu vingine. Umeona? Yaani kama tunasaidizana. Sasa nikamwambia naomba tu unisaidie kumlipa msichana, alafu mwisho wa mwezi ukifika mimi nitakulipa hela yako na nitamlipa na msichana. Akaniambia kwani huu mwezi hamjalipwa? Nikamwambia mimi sijapewa na hata sijui ni kwa nini bado. Akaniambia basi sawa. Uzuri yani nampenda sana mwanaume wangu, yani alikuwa ni mwelewa, yani mwelewa sana. Akaniambia basi sawa, hela hii hapa mpe. Nikampa. Kumpa kazini sasa ikawa ni vituko, yani wafanyakazi sasa wakawa wananichukia na sijui ni kwa nini. Yani sasa wakawa wamenigeukia wafanyakazi wote wakawa wananichukia. Yani nikiingia kazini, yani nakaa peke yangu peke yangu, yani sipati support kama mwanzo ile kufanya kazi pamoja, tunacheka tunafurahi, hamna. Unakuta labda kama umeingia kazini wewe unawachangamkia tu vizuri wenzako, unatamani yani mpige stori kama mwanzo, lakini wenzako wakikuona tu mkishamaliza zile kazi wakuta kila yani wanajitenga, hawakupi support kama mwanzo. Sasa yani mimi nikaa naishi mwenyewe mwenyewe, ikaja ikatokea mpaka yule nani yule supervisor wetu na alikuwa ananikubali sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi vizuri zaidi ya wengine, lakini pia naye akafanyaje, akanigeuka. Yani akawa ananiambia wewe nawe kwambia na sikupi hela yako sijui nini, akawa anaongea hivyo. Yaani kwamba ni watu walinigeuka mpaka yani wale wafanyakazi mule viwandani wakawa ni wananinyanyapaa, wakiniona hivi wananisema, yani vitu kama hivyo, nikawa napitia changamoto kama hizo. Nikasema lakini nitapambana navyo tu, na huku bado hizo yani vile vitu sasa haviji kama na mmelala labda nimelala naona, hapana, yani vitu vinakuja sasa live. Nakumbuka siku moja nimetoka kazini, yule msichana wangu wa kazi akaniambiaje, dada, nikamwambia mimi nataka kuondoka nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi naona wachawi usiku nikilala, mimi naona wachawi wananifuata. Kwa sababu alikuwa na imani yake mwenyewe ya Kikristo, alikuwa amekuja na Biblia yake. Basi nikamwambia wewe omba, alafu hiyo Biblia iweke kwenye mto, lalia. Ukishamaliza kuomba na kulala, ilalie hiyo Biblia, zidi tu kuomba. Lakini bado najiuliza, huyu anaona labda ninavyoona. Sasa nimeshindwa kumuuliza, maana ameniambia ni wachawi. Kwa hivyo mimi sitaki tena kukaa hapa, nataka kurudi nyumbani kwetu. Vitu vinamtisha. Basi nikawa najaribu kumbembeleza, nikambembeleza, akawa anasema, nikamwambia lale na Biblia, akaniambia sawa. Yaani huku sasa zile changamoto nahisi kwamba ni kubwa mpaka yani nimeshindwa kumaintain ndoa, kazi pamoja na zile changamoto nazozipata. Ikawa sasa yani mimi mume wangu na yani nilikuwa namchukia, yani hakuwa anajua, labda sijui, lakini kama alikuwa anajua sijui, yani nilikuwa namchukia yani mpaka yani mpaka tendo la ndoa hivi kufanya alikuwa siwezi kufanya na yeye. Basi sasa kumbe yule mume wangu alivyoona ile hali, yeye yule mume wangu akawa anamwendea yule msichana wa kazi. Ingawa mfano nimeingia night hivyo, yule mume wangu anamwambia msichana wa kazi aje chumbani kwangu. Hiyo hali ikaenda hivyo. Sasa mimi nikaa niko busy na yale vile vitu ninavyoviona, yani bado ni vya ajabu, yani kule kama kuchukiwa, kunyimwa mshahara, yani vitu vidogo vidogo waliokuwa nawaleta kama marafiki wamenigeuka. Sasa ile changamoto kwangu nilikuwa naiona ni kubwa. Kwa hivyo nakumbuka siku nimetoka kazini, Ndo nikamfuma sasa mume wangu na dada. Sikuwafumania hivi, lakini nilifuma message za mume wangu kwenye simu ya dada.
Yaani kama anamtongoza ama tayari
Sio kumtongoza, tayari wapo kwenye mahusiano. Tayari wapo kwenye mahusiano. Sasa mimi sikutaka kufanya kitu chochote. Nilimuita yule dada nikamuuliza, akakataa. Nikamuita mume wangu nikamuuliza, akasema ndio, ni kweli. Sasa yule mume wangu alivyokubali, nikamuuliza yule msichana, msichana pia naye akakubali. Akaniambia mimi kaka ameniambia kwamba ataniongezea mshahara, ndio maana nikakubali. Sasa kumuuliza mume wangu akasema sasa mke wangu wewe, yani wewe mimi kila siku nikikuhitaji unaniambia umechoka, mara hivi, yani hujisikii kuwa na mimi. Na ni kweli, yani nikimsikia sauti yake tu mimi nachukia. Yani mimi nilikuwa namchukia tu from, yani hata kama tukilala kitandani. Yani kama tunaweka mpaka kitandani, alale huko na mimi, yani hata kunigusa, yani tusigusane, yani hata kushia shuka sitaki.
yaani hutaki hata kumuona.
Sitaki. Sasa jinsi alivyoniambia hivyo, yani niliumia kama mwanamke, niliumia kwa sababu alinichiti na msichana wangu wa kazi na ni mtoto, asingestahili kufanya hivyo. Lakini pia sikumlaumu sana, akasema labda vile makosa ni ya kwangu, sishiriki naye tendo la ndoa. Lakini huko anakofanya kazi, kwani huko hakuna wanawake wengine mpaka aje alale na huyu msichana humu ndani? Basi nikajiuliza tu maswali hayo, nilikosa majibu. Yule msichana akafanyaje? Yule msichana ndo akazidi sasa, akaniambia kwamba anaona vitu, mimi siwezi kukaa. Baada ya kunifanyia yote, lakini mimi nilikaa kama nilimsamehe. Lakini yeye mwenyewe akasema, dada, siwezi kukaa hapa, mimi naona vitu vya ajabu, mimi naondoka. Na kweli yule msichana aliondoka, nikabaki mwenyewe. Kubaki mwenyewe ikabidi nitafute msichana mwingine. Akaja yule msichana ambaye ni mtoto wa mamangu mdogo kutoka Tanga, nikamleta pale nyumbani.
Mama mdogo yule alikuwa amekukataa.
Hapana, mama mdogo wa familia, yani ni mama mdogo lakini wa kando kando, yani ukoo ukoo hivi, yani wa familia, lakini sio mama mdogo kusema amezaliwa na mama yangu tumbo moja, hapana, ni mama mdogo wa familia. Basi akaja pale nyumbani. Alivyokuja hiyo siku nimeenda kazini, kurudi nikarudi. Kwanza najisikia kuumwa, yani nilikuwa najisikia ovyo. Nikaomba, akasema mimi nafanya nataka kurudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Kurudi nakumbuka ilikuwa mida ya jioni. Ilikuwa mida ya jioni, nikachukua funguo wangu ya chumbani, sikuwasumbua yule mdada ambaye ni mtoto wa mamangu mdogo, nitasema ni ndugu pia. Sikumsumbua maana alikuwa na chumba chao na jikoni huko. Sasa mimi nikija nakuja tu moja kwa moja chumbani kwangu. Kwa nilikuwa napenda sana hivyo na nilikuwa napenda sana kukaa kimya chumbani kwangu. Uweze useme sipo, kumbe nipo. Labda yule dada atanihitaji tu, labda kama kuna kitu jikoni hamna kimepungua, labda ndo atanitafuta. Lakini huwa napendaga kumwambia sitaki kelele, na hata kama kuna nataka kumuuliza namuuliza, faa kumpigia simu. Labda niko chumbani kwangu nampigia tu simu. Basi hiyo siku nakumbuka nimetoka kazini kwenye mida saa moja moja, nikaingia ndani nikalala. Ilikuwa mida saa 4, nimeenda nimeoga nikalala. Kuja kuamka nilikuwa nawashwa,
Kweli,
yaani mwili ulikuwa unaniwasha, nikajikuna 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 nikajikuna. Sasa yani nilikuwa nawashwa, yani kwamba ule mwasho siwezi kuvumilia,
yaani sio kawaida.
sio kawaida.
Pole, yalikuwa mateso.
Yaani niliwashwa mpaka yani nikatoa nguo sana, nawashwa nawashwa, najikuna na ukuta siwezi, nachukua hiki najikuna siwezi, yani najikuna ni kwamba yani ile kiasi ya kupiga kelele nikaa siwezi, nikawa siwezi kupiga kelele. Kwa hiyo ikabidi nitoke. Kule kutoka kufungua mlango nikakutana na mwenye nyumba, kwa sababu ile nyumba tulikuwa tumepanga. Nikakutana na mwenye nyumba kasimama na wageni pale mlangoni kwangu, anaonyesha wapangaji chumba kingine kinachofuata. Mimi nikiwa uchi, kaa nimekurupuka sana, najikuna. Hasa yule mama mwenye nyumba akaniambia, wewe mama wewe una nini?
Sasa nilivyoona wale watu akaja akanizuia, maana alikuwa anatoka pale mlangoni akanikimbilia, ikabidi anipushi kwa ndani. Alikuwa amejivaa dera na kanga hivi, akatoa ile kanga akanifunga kama kunistiri, lakini pia alinisaidia kunipushi ndani kwa sababu pale kulikuwa kuna watu wanaangalia chumba. Basi akawa anawaambiaje wale wageni, poleni, huyu ni mpangaji wangu, hata sijui amepatwa na nini, ila poleni. Wale watu wakasema haina shida, lakini ungeenda kumuuliza vizuri kwamba kapatwa na nini. Umeona? Akasa ananiita mimi, sasa alivyonipushi na mimi nikajifungia mule ndani, maana nawashwa na nilijua kwamba wale watu lazima waje humu ndani na mimi niko uchi, ikabidi niufunge ule mlango. Nikaendelea kujikuna, nimejikuna, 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 nikaile hali yani nimejikuna sana ni mpaka nimevimba, nimevimba, yani nimejikuna mpaka yani nahisi kwamba nilizimia mule ndani kwa kujikuna peke yangu. Nikalala. Yaani nilishuka tu na usingizi, hata sijui nilienda wapi, ila sikuona chochote kule nilikoenda. Nikaja nikaamka. Kuamka yule mtoto wangu akaa sasa ananiita, mama, nataka kuongea na wewe. Nikamwambia dada, mchukue mtoto, sipo sawa. Ikawa nimewazuia kuingia chumbani kwangu. Nikaamka tena nikajiandaa, ilikuwa ni jioni, nikaenda zangu kazini. Kwenda kazini yani sikuwa na ile kwenye frontable kama yani sikuwa sawa. Yani hivi naingia tu pale getini nikasikia kwamba piga ile namba ya simu. Yani nasikia tu sauti, piga ile namba ya simu uliyoiona ukutani, piga ile namba ya simu uliyoiona ukutani.
Sauti ya kike ya kiume?
Sauti ni nzito sana ya kiume, ilikuwa ni nzito sana afu yani kama inapiga kama mara mbili mbili hivi inajirudia rudia. Basi sasa mimi katika hisia zangu nikawa nasema namba yenyewe hata sina. Sasa naipigaje? Nikaa nimesimama kwenye geti, lakini nimeingia ndani, lakini nipo kwenye geti, sijaenda kubadilisha wala nini, nikaa nimesimama. Basi nikaingia pale kwenye kusaini, nikakuta wenzangu, yule nilokuwa nampokea shift akaniambia, Mariamu, asante leo umekuja mapema. Sasa ile kuja mapema hawajui kwamba mimi nyumbani kwangu nimekimbia nini, maana nilikuwa nimekimbia ule mwasho. Bwana leo umekuja mapema unitoe, akawa yeye anafurahi. Lakini kuangalia ukutani bado nikaona ile namba kwamba inajipitisha inayotakikana kwamba mimi nipige. Sasa mimi nikaa naambiaje, mimi sitaki. Muona napayuka, mimi sitaki na sichopiga hiyo namba. Namba gani nipige? Mnaniambia. Wenzangu wakawa wananishangaa, Mariamu unaongea na nani? Hutaki nini? Nikasa mimi najibu, mimi ile sauti naisikia inaniambia nipige, nikaa naambia mimi sitaki kupiga hiyo namba. Wakawa wananiona kama nimechanganyikiwa fulani hivi. Nikaa naambia mimi sitaki kupiga hiyo namba, mimi sitaki. Wakawa wananiambia utaipiga, hutaki kuipiga, utaipiga. Basi ni mimi sikubadilisha nguo wala nini. Nikatoka nikabidi nibadilishe mahali pa kukaa. Leo kwa lindo lingine nikamwambia aje pale napoona namba ili tubadilishane, kwamba mimi nikae sehemu yake, yeye aje kukaa pale getini, maana mimi nilikuwa getini. Basi nikaenda kukaa. Yule supervisor akaja akaniambia, Mariam, mbona upo kazini hujavaa nguo? Nikamwambia nilikuwa nimejisahau, nilikuwa najisikia vibaya, naenda kubadilisha sasa hivi. Ndio akaniambia sasa hivi umekuwa mjeuri, hebu angalia sasa hivi mwezi wa unaenda wa pili wa sasa hivi hatujakupa hela yako. Wewe hujiangalie makosa yako, bado tu unaendelea kufanya makosa, unakaa kwenye lindo hujavaa uniform. Nikamwambia basi naenda kubadilisha. Akaniambia nenda haraka, mimi nakushikia hapa, nenda kabadilishe. Ndio nikaenda kubadilisha. Nikaingia kazini mpaka asubuhi. Asubuhi nikaa nimetoka nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani mpaka sasa ni kuingia kule chumbani kwangu nikaa naogopa. Nakaa naogopa kwamba hapa nitawashwa. Nikapitiliza mpaka kule chumbani kwa watoto. Nikaenda nikakaa. Kukaa na kuona kwa moto, nikaona bora nirudi chumbani kwangu. Kufungua chumbani kwangu nikaona pia hakufai, nikarudi sebleni. Yule mama mwenye nyumba sasa akanikuta mimi nahangaika. Akawa ananiangalia akaniambia, Mariamu una shida gani? Nikamwambia sina tatizo lolote. Wewe utakuwa una shida Mariamu. Nikamwambia mimi sina shida yoyote, mbona mimi nipo sawa. Yaani nilikuwa na ile hofu, yani kwamba hata nikimwambia mtu nitamwambia nini? Atanichukuliaje?
Unamtajia kwamba nilienda sijui nini, nimegugu Freemason, asi atakuona wewe ni shetani tayari. Umeona? Afu nyumba yenyewe ni ya kupanga.
Unaweza ukafukuzwa.
Yaani nikaa sasa nimetulia. Nimetulia. Nakumbuka hiyo siku nikaenda kazini ilikuwa asubuhi, nikatoka jioni kwenye mida saa 12 nimerudi. Kurudi nikakuta hivi, nafungua mlango nilikuta matone ya damu. Matone ya damu yametapakaa, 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 yametapakaa. Sasa nikaa nafuata yale matone ya damu kwa sababu chumba yangu ilikuwa ina choo ndani. Nikafuata, nikaenda, yale matone yameanzia pale mlangoni, nikafuata hadi kitandani, damu yani zilikuwa zimetapakaa kitandani, yani mpaka nilipigaga picha kipindi hicho nikamtumia huyu mchungaji. Lakini sasa hapo nilikuwa sasa huyu mchungaji nimemuona kupitia simu, nilivyokuwa naanza kuona yale mauzauza, nikamkuta ushuhuda wa huyu Pastor Philipo, ndio nikaongea naye. Sasa hapa alikuwa ananiombea, yani hivyo vitu nikiona akawa ananiombea, nikiona akawa ananiombea. Sasa nilivyokuta yale matone ya damu nikafuata, akaenda mpaka kitandani. Alivyotoka kitandani, yani akaja ni kitu kama kimeburuzwa, yakapita akaenda bafuni. Pale bafuni, chooni, nitasema chooni, chooni pale nikakuta kitoto.
Wewe unamjua ama humjui? Pole.
Nisingeweza.
Amefanyaje? Mtoto wa nani ama humfahamu?
Yaani ni kitoto kichanga, yaani kwa muonekano wake mimi nimeona mtoto mchanga ambaye hana ngozi, si kwamba eti ana ngozi, yaani kama ni nyama. Yaani nimeona mtoto lakini yule mtoto ni yani nyama, lakini ni taswira ya mtoto, yaani kama uchukue mtoto afu mtoe ngozi, ndio nilivyokuta. Basi pale pale mimi nikampigia huyu mchungaji Philipo simu, nikampigia nikamwambia, nikamwambia mchungaji, mimi kute kina hiki ndani, nilikuwa natoka kazini. Akaniambiaje? Kwanza mwenyewe alishtuka, akaniambia ngoja niko barabarani, ngoja nisimame nikuombee, usikate simu. Akasimama akaanza asema tuombe kwanza, weka loudspeaker, omba tuombe. Basi akaniombea kwenye simu, akaniombea kwenye simu, akakata simu, akaniambia usiogope, maana msema mimi nilivyoona kile kitoto nilikimbia nje. Sasa nasema hapa nitawaita majirani, nani kaja kuzaa huku ndani akaniachia kitoto
Unaingiaje?
au yani mimi nitaambiaje? Na huyu ni mtoto. Sasa mimi serikali nitaiambiaje? Yaani hicho kitu nikaa naogopa. Basi mchungaji akaniambia omba, usijue ukamwambia mtu yoyote. Kwanza aliniambia ita majirani. Sasa hapo kwenye kuita majirani, nilikuwepo kazini, nimekuja nimekuta kitoto kichanga, yaani kitoto kimezaliwa ndani kwangu, mlango wangu ulikuwa nimefunga. Mimi nitasema mtoto ni wa nani? Mimi nikamwambia tu mchungaji, mimi siwezi kuita majirani, mimi siwezi, nahisi kwamba ndo nitapotea zaidi, maana nitaambiwa labda ni muuaji au vipi. Akaniambia basi sawa, naomba ujikaze, nenda ndani, piga picha, piga picha unitumie hizo picha.
Kweli nikafanikiwa, nikaingia ndani, nikaanza kupiga picha, nilipiga picha kitandani, yani kama video hivi nachukua, nikawa nachukua video, akaniambia nichukue ile video, yani kama kivideo fulani mule ndani kwenye mazingira ya ndani. Sasa nimeanza na ile damu, nikaenda pale kitandani, nikaa nashuka hivi naenda chooni, kwenda chooni kile kitoto hakipo. Kile nikamwambia mchungaji kile kitoto hakipo. Akaniambia basi sawa, omba. Nikamwambia lakini mimi sasa ni hata kulala humu ndani mimi siwezi, nafanyaje? Akaniambia lala katika jina la Yesu, huwezi kufanya kitu chochote, lala. Basi sikulala, mimi nilikesha nje kusema ule ukweli. Sikulala na sikuwa nataka niende nikawasumbue watoto sijui nini. Yaani nilikesha nje mpaka asubuhi. Nikaingia ndani. Kuingia ndani nikakuta tu chumba changu kiko vizuri. Ila kama kawaida, hamna kitu chochote, yani kama kawaida. Basi nikajiandaa tena nikarudi kazini, lakini hapo nimechoka. Nikaa nimechoka sana. Nilivyofika pale kazini ilikuwa saa 12 na kulikuwa kuna stafu ambayo inabeba wale wafanyakazi mule ndani. Kufika pale kazini naona wale wafanyakazi wenzangu, yani sioni taswira yao, yani ile taswira yao ya utu haipo, yani naona kama mazombi. Yani mimi nawaona yani wamevaa minguo mieusi, yani sijui nitakwambiaje. Sasa nilipofika pale nikamwambia nyewe wenzangu, mbona mko hivi? Mbona mko hivi? Nikamwambia mimi leo siingii kazini na hata sisaini, kama ni mshahara sawa mimi nikate, mimi sisaini. Mimi nikatoka kule kutoka nikasema ngoja nifanyeje? Nipande hii stafu kwa sababu ile stafu inapita hata ule mtaa ninaoishi. Nikasema ngoja nipande hii nirudi zangu nyumbani. Siwezi kufanya kazi. Nikatoka, nikaenda nikapanda stafu. Kupanda ile stafu sasa nikaa nimeinama hivi, stafu inatembea, nikaa nimeinama hivi nafinya finya ile simu yangu. Umeona? Nilikuwa nataka kumwambia dada kwamba mimi narudi, lakini kuja kuamsha hivi macho, yaani wale wafanyakazi wote mle ndani wamegeuka wote, yani ni mazombi, yaani mimi naona mazombi. Ikabidi nishuke, nikatupa ile simu, nikamwambia dereva simama, dereva simama. Dereva alikuwa anaitwa Kurwa. Simama Kurwa, Kurwa simama. Nini Mariamu? Nikamwambia simama, nashuka, nashuka. Yaani naona wale watu wamegeuka mazombi sasa kama wananifuata. Ikabidi mimi nifungue mlango, kipochi niliacha humo ndani ya gari pamoja na simu nikaacha, nimeacha kila kitu. Nikaruka kwenye gari. Kuruka kwenye gari mimi nikaingia wapi? Nikaingia msituni, nikaa nakimbia. Maana ile gari haikuwa sehemu ya watu. Ikabidi niingie msituni. Maeneo ya Bagamoyo. Sitotaja jina la kiwanda lakini ni maeneo ya Bagamoyo. Basi nikashuka. Kushuka hata msitu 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 msitu. Nikaa sasa ninaangalia kuna huku naogopa, yani kama nimechanganyikiwa. Baadaye nikakaa chini. Nilivyokaa sikaa sioni kitu chochote. Nimekaa pale chini, nimekaa pale chini, nikaamka. Kuamka ilikuwa kitu kama saa 5 hivi na nusu na ilikuwepo ni asubuhi. Tuseme hilo tukio limetokea kwenye mida kama saa 1:30.
Kuelekea mchana.
Mchana unaelekea mchana, ikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikaenda kule kitandani kwa watoto wangu nikalala. Kulala, kabla sijashikwa na usingizi nikasikia sauti ambazo zinaongea nje kwamba tumemletea Mariam simu, alishuka tu kwenye stafu na kukimbia, kaacha funguo yake pamoja na kipochi. Hivi hapa tumemletea. Sasa alikuwa anaongea na mama mwenye nyumba yangu, alikuwa ananiuliza kama mimi nipo. Sasa mama mwenye nyumba yangu naye mwenyewe hajui. Akaniambia basi leteni hivyo vitu nitampa watoto wake nitawapa. Basi mimi nikaa nasikia. Yule msichana wangu akapewa ile simu, akaniambia dada, simu yako na kipochi ati umeacha. Yaani ile simu kuishika sasa, yani kama naogopa, maana nahisi kwamba ile simu ndio imenisababishia haya matatizo. Nikamwambia basi sawa, haina shida, nikie hapo. Nikakaa. Yaani hapo nilikuwa sasa yani kula sili, yani maji siwezi kunywa, yani mi ni mtu wa mawazo, nahisi kwamba akili yangu imechange. Alafu nilikuwa nina bodaboda wangu, ilikuwa ni rafiki yangu sana.
Sana. Basi nilivyolala, nilivyoamka, nikampigia yule bodaboda, nikamwambiaje, bodaboda, njoo nyumbani. Nikaa nasema sasa huyu nitafanyaje? Itabidi nimwambie, yani ni mtu wangu wa kwanza huyu, itabidi nifanyaje, nimwambie. Basi yule bodaboda aka.